Turejee hapa kaunti namba 47 ambapo mwanasheria mkuu Dorcas Oduor amesema ofisi yake imeanza mchakato wa kupiga darubini sheria zilizopo kukabiliana na uuzaji na usambazaji wa dawa za kulevya. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa ofisi za kutoa mafunzo kuhusiana na sheria katika ofisi yake, mwanasheria mkuu amesema wataweka sheria kali za kukabiliana na biashara hiyo haramu, ikiwemo serikali kuchukua mali ya wale wanaohusika kuwaangamiza vijana. Oduor anasema kumekuwa na changamoto ya kukabiliana na hali hiyo na kwamba idara yake inafanya kila jitihada kuhakikisha sheria mpya itasaidia kukabiliana na hali hiyo.
Drug trafficking should not pay, and we are going to use asset forfeiture and confiscation irrespective of the magnitude of the offense. So even a person who is going to traffic bhang, a person who is going to sell laced snacks to children, we will go for your properties. We will go for the benefits. We will go for profit. And we will make sure that anybody who deals in drug trafficking, they will lose their asset to the government to help us to educate people and to mitigate the losses that they have caused to society.
At most, we'll start with the instrumentalities. Those are the assets that have been used to facilitate the commission of crime, including now alcohol and drug abuse. The training chamber, which has been initiated today, is a component of what ARA will be using to ensure that the officers who are working at ARA are also updated with the knowledge and skills.
Kutoka kaunti.